Wanawake wa dini mbalimbali nchini wametakiwa kujifunza namna ya malezi bora ikiwemo kuwahudumia wanaume, huku serikali nayo ikiombwa kurudisha masomo ya kidini mashuleni. Hayo yamebainishwa jijini Dar es Salaam wakati wa kongamano maalum la wanawake ambao wamejitokeza kujifunza namna ya kuhudumia familia zao.
Majina yangu naitwa Maria Paulo Chambogo. Mimi ni mama mchungaji, lakini ni mkurugenzi wa jimbo la Ubungo WWI upande wa wanawake, wanawake wote.
Labda kongamano hili linakutanisha kwa lengo gani hasa?
Lengo ni kumfundisha mwanamke, kumuelimisha namna ya kuishi na familia na watoto, yani namna ya malezi kwa ujumla. Kwa hiyo tunajifunza hapa namna ya kukaa na waume zetu, namna ya kuishi na jamii. Kwa hiyo kila eneo tuko vizuri.
Na limekutanisha majimbo mangapi ya nini, na itakuwa ni mwendelezo au ndio mwisho?
Ni mwendelezo tu. Kwa hapa tuko jimbo la Ubungo, lakini kwa siku ya leo wanakuwepo na yale majimbo mengine kwa ajili ya kuja kuona, kututia moyo. Lakini kwa leo tuko jimbo la Ubungo. Kila mwaka tunafanya makongamano haya kwa ajili tu ya kuinua hali ya mwanamke. Mwanamke ajitambue yeye ni nani. Tunafundishana hapa na hata taifa linafahamu kwamba ukimuelimisha mwanamke umeelimisha taifa zima. Kwa hiyo hapa tunapata mafundisho mbalimbali.
Asheri Isaac Mwaisunga, askofu wa Ubungo.
Sawa. Labda tuelezee kwamba makongamano haya yanasaidia vipi wanawake, lakini kukuza maadili kwa mabinti na wavulana.
Oh, makongamano haya yanasaidia kwa kiasi kikubwa sana, sio wanawake tu, kwa ujumla na taifa lote la Tanzania, kwa sababu wanawake hawa wanatoa mchango mkubwa ya malezi, kuanzia mtoto akiwa bado mtoto mdogo mpaka amekuwa binti mkubwa, mpaka anafika mahali anaolewa, anakwenda kwa mume wake akiwa amefundishika, yuko vizuri. Sasa hawa wanawake, kwa sababu ni wanawake ambao wanamwabudu Mungu na kumtumikia Mungu, wanatoa mchango mkubwa pia kwa taifa, kwa sababu ndani ya hao wanawake kwa sasa hivi tunapata wakuu wa wilaya wanawake ambao wakipata malezi mazuri kwa viongozi wa kina mama makanisani wanakuwa ni viongozi wazuri katika taifa letu. Kwa mfano kama sasa hivi tuna rais wa nchi hii ni mwanamke huyu. Watu sasa hivi tunajisikia vizuri katika uongozi wake, tunaona utulivu, tunaona amani katika taifa letu. Kwa nini? Ni kutokana na malezi mazuri kwanza aliyopata kwa walezi wake ambao ni wanawake. Kwa hivyo mchango wa wanawake ni mzuri na ni muhimu, kwa sababu wanawake wanahusika na kundi kubwa la watu, wakiwemo wanaume wenyewe na wanawake wenyewe kwa ujumla wake. Ndio,
Sawa. Kumekuwepo na swala la hii sheria ya ndoa kwa mabinti wadogo. Kwa mtazamo nyinyi kama mtumishi unaizungumziaje
sijakuelewa vizuri hapo.
sheria ya ndoa ya mabinti wadogo ambayo imekuwepo sheria na watu wa
Kwa mfano mdogo miaka mingapi?
miaka 14 wanasema kushuka chini. Je, ni sahihi kwa binti wa miaka 14 kuolewa au sio? Na hii mnaifundishaje?
Sisi jambo la kwanza tunapenda kwamba binti kwanza apate haki zake za msingi. Haki za binti za msingi kwanza ni kupata elimu. Siamini kwamba miaka hiyo 14 atakuwa amepata haki ya elimu. Nafikiri atakuwa bado sajabu hajafika popote pale. Kwa hivyo hiyo kwa kweli sio sahihi.
Asante sana.
Ndio.
Na nini wito wako sasa kwa jamii nzima kwa jumla kuhusiana na maadili na mabadiliko na masuala mbalimbali ya uongozi kwa wanawake?
Oh, wito wangu kwa jamii ni kwamba jamii ili waweze kukaa katika msimamo mzuri na msingi mzuri, warudi huko nyuma ambako jamii yetu ya Tanzania na ulimwengu wote kwa ujumla walipata malezi kwanza kwa kumheshimu Mungu. Walikwenda kanisani, wakahubiriwa, wakafundishwa, wakalelewa vizuri. Baadaye tukapata viongozi wazuri wa serikali, taasisi mbalimbali, tukapata viongozi wazuri. Na sasa hivi wito wangu sasa, naomba serikali itoe hamasisho kubwa kwenye mashule ya msingi, sekondari na vyuo. Somo la dini lipewe kipaumbele pia.
Mimi jina langu naitwa Tumpe Bujo, ni katibu wa kanisa la Sinza EAGT, lakini pia ni mwanamke ambaye nimehudhuria kambi hili. Yeah.
Kwamba makongamano haya yanawasaidiaje wanawake?
Makongamano haya ni muhimu sana hasa kwa mwanamke aliyeokoka, kwa sababu tunajifunza jinsi ya kumtumikia Mungu, lakini kama wanawake pia jinsi ya kuishi na waume zetu vizuri, kulea watoto, lakini pia jinsi ya kuitumikia jamii ambayo inatuzunguka kama watu ambao tumeokoka. Kwa hiyo makongamano haya yana faida sana kwa mwanamke ambaye ameokoka, lakini pia hata kwa wanawake wengine ambao wanatamani kujifunza mbinu mbalimbali za kuishi katika jamii, lakini pia kuwa kielelezo katika jamii ambayo inawazunguka.